Adamu lkhudhu', dhabiti ya nane, adamu lkhudhu' au adamu lkhudhu'i bilqawli inda mukhatabati rijali alajanib, ni kutolainisha sauti. Adamu lkhudhu'i bilqawli, kutolainisha sauti inda mukhatabati rijali alajanib, wakati wa kuzungumza na wanaume wa kando. Huko anakwenda huko mwanamke achunge hilo. Ameenda sokoni mathalan kununua mahitaji, si ndivyo? Akifika asilainishe sauti kwa wale wauza mboga. Adamu lkhudhu'i bilqawl, asilegeze sauti inda mukhatabati rijal, wakati wa kuzungumza na wanaume alajanibi wa kando. Idha da'at alhaja, haja ya kutoka kwenda huko itakapoita. Hawa wanawake wana fitna sana, wakienda katika, wewe ulize tu wale wanauza mboga wale, wanauza vitunguu nini nini, au madukani, na changamoto ambazo wanakutana nazo. Mwanamke anafika pale analegeza sauti na niqabu yake, sauti anaiboresha na ipendezesha, mpaka muuza duka anatoa vitu bure. Ni mtihani wa kweli, ni mtihani. Tayib, wadalilu qawluhu ta'ala, ya nisaa an-nabii, enyi wanawake wa Mtume, lastunna ka ahadin minan nisaa, wanawake nyinyi si kama wanawake wengine. Na maneno haya tunawaambia wanawake wa kisalafi, enyi wanawake wa kisalafi, nyinyi si kama wanawake wengine wa kikhawariji, wanawake wa kisufi, wanawake wa kadha wa kadha wa kadha. In ittaqaytun, ikiwa mtamcha nani? Allah. Fala takhda'na bilqawl, msilegeze sauti zenu. Fayatma'a alladhi fi qalbihi marad, isije mkamtamanisha yule ambaye ndani ya moyo wake kuna maradhi ya kupenda uzinifu. Wa qulna qawlan ma'rufa, na mnapozungumza zungumzeni maneno yaliyokuwa mema. Qala al-allamatu Ibn Uthaymeen, anasema mwingi wa ilmu Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, la yakun qawlukunna, maana yake hapo wanaambiwa wanawake zisiwe sauti zenu fi mukhatabati rijali, wakati wa kuzungumza na wanaume, raqiqan, zisiwe laini, wadhi'an hayyina. Kwanza zisiwe laini, sawa, lakini vile vile wadhi'an, zisiwe wadhi'an hayyinan, zisiwe wadhi'an hayyina. Wadhi'an hayyinan, yani sauti zenu pia zisiwe sauti za yule ambaye anajibembeleza. Wadhi'an, yani wadhi'an ni mtu ambaye hana qima, ni mtu ambaye hana nini? Qima, hana manzila sawa sawa sawa. Kwa hiyo zisiwe wadhi'an, sauti zenu zisiwe za yule mtu ambaye anafanyaje, anajibembeleza kwa mtu fulani. Umeelewa? Unajua kuna ile kawaida mwanamume akiongea au mwanamke akiongea na wewe, basi yani ameambiwa asitumie zile lugha za kujibembeleza kwako wewe wakati si mume wake. Umeelewa? Hayinan, na zisiwe zile sauti za kujirahisisha kwa nani? Kwa wanaume. Umeelewa mpaka hapo? Limadha? Sheikh Ibn Uthaymeen akasema kwa nini aambiwe hivi mwanamke? Lianna almar'ata fitnatun, kwa sababu mwanamke ni fitna. Fa idha khada'at bilqawl, bas akilegeza sauti yake tu, dabba ash-shaytanu bainaha baina ar-rajuli alladhi yukhatibu, basi kuingilia kati shaytan baina yake na baina ya yule mwanaume anayezungumza naye. Mahma kana al-insanu min sharaf, vyovyote vile atakavyokuwa mtu kutokana na utukufu, awe mtukufu vyote atakavyokuwa mtukufu huyo mwanaume, wa min nazahati, na vyovyote vile atakavyoweza kujikinga na machafu na maovu huyo mwanaume, jikinge uwe madhubuti kivipi. Fa innal mar'ata, hakika mwanamke, idha khatabathu, atakapozungumza na mwanamke mwanaume huyo ambaye ana utukufu hali ya juu, Watu wanamuogopa mfano wake, au ana uwezo na ana nguvu ya kujikinga na maasi na maovu na fitna za wanawake, anaweza kuzipiga pembeni. Lakini akiongea mwanamke kwa kulegeza sauti yake na mwanaume huyo, ni sautin khadi'in, kwa sauti ya mtu mwenye kunyenyekea, fa innaha qad taghurruhu, basi sauti hiyo huenda ikamghuri huyo mwanaume, huenda ikamrubuni huyo mwanamume. Walihadha qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, na ndio maana Mtume akasema, ma raaitu min naqisati aqlin, mimi sijapata kuwaona watu wenye mapungufu ya akili, wa dini, na wenye mapungufu ya dini, adhhaba lilubbi rajuli alhazimi, wenye uwezo wa kuondosha na kumvuruga mwanaume ambaye yuko madhubuti, sio mwanaume feki, yule mwanaume aliye madhubuti, min ihdakunna, kushinda mmoja wenu katika nyinyi wanawake. Hasa huyu ni mwanaume ambaye yuko madhubuti. Vipi mwanaume ambaye haiko madhubuti? Umeelewa jamaa? Alhamdulillah ala al-itmam, sifa njema zote ni zake Allah ya kukamilisha risala hii na kukusanya risala hii kuitimia siku ya tarehe 24 mwezi wa Dhulqaada mwaka 1444. Khuruj au dhawabit khuruj almar'ati almuslima, hayo ndio ambayo mwanamke anatakiwa ayazingatie.